Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuzichakate na kuzichagiza taarifa za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi hivi sasa kuelekea katika mchezo wa kesho wa nusu fainali Mapinduzi Cup. Mnyama Simba mdomoni mwa Azam FC wanasema alkisasi ni haki, kisasi kinalipwa hapa hapa duniani. Je, kesho mnyama atalipa kisasi mbele ya Azam FC? Ni jambo la kusubiria na kuona. Lakini Young Africans mdomoni mwa Singida Black Stars, nani kutinga fainali ya Mapinduzi Cup ni jambo la kusubiria. Lakini pia Simba kwenye hiki kipindi cha usajili ni kama mashabiki wanamtamani mchezaji gani atue kwenye kikosi hiko. Nipo na miongoni mwa mashabiki ambao wamefanya vizuri 2025, Octavian Simba, tukiwa tunaendelea naye kuchagiza kwa huu mwaka 2026. Bwana Octavian, upo vizuri?
Niko vizuri kaka.
Unasoma?
Mungu ni mwema, tumevuka salama. Ya, tunamshukuru Mungu.
Ni interview yangu ya kwanza hii 2026 kwa upande wako.
Ya, interview ya kwanza. Namshukuru Mungu, tumekutana tena, tumeuanza mwaka vyema, tunaenda kulipa kisasi sasa.
Tunaenda kulipa kisasi. Hapo hapo tuanzie kwenye mchezo wa nusu fainali ambao mtaucheza kesho dhidi ya Azam FC, Mapinduzi Cup. Pengine pia ni michuano ambayo ama ni mashindano ambayo Simba mara kadhaa amekuwa anafanya vizuri na kutoa ubingwa. Hii mechi ya nusu fainali kwako unaitazamaje?
Itakuwa mechi nzuri kwa sababu Azam kama mnavyojua kwenye ligi wameonyesha upinzani mzuri, kwa sababu ukisema upinzani mkubwa ni upinzani ambao wameonyesha wakiwa na timu moja tu. Cheza na Simba utaona wanaonyesha upinzani mkubwa. Kwa hiyo nategemea mechi nzuri, naiona Simba Sports ikienda kulipa kisasi kwenye mechi ya Mapinduzi Cup. Naona Simba akienda kutinga fainali hatimaye kuchukua kikombe. Itakuwa maajabu sana endapo Simba atashindwa kufurukuta mbele ya Azam kwa mara nyingine tena.
Kwako itakuwa jambo la kushangaza.
Itakuwa jambo la kushangaza ambalo itafanya wana Simba tujiulize zaidi wapi tunakosea. Sitarajii kuliona hilo na sitegemei kukutana na hilo jambo.
Sawa, umemtazama Steve Barker kwenye hizi mechi mbili of course za Mapinduzi Cup. Mechi ya kwanza ambayo mlishinda kwa bao 1-0, lakini hata ile ya juzi ambayo mlishinda kwa mabao 2-0. Barker umemuona ni kocha aina gani kwenye hizi mechi mbili tu ambazo umemwangalia?
Unajua kaka, kwa sasa hivi huwa nashindwa kumpima kocha kwa mechi mbili au mechi tatu, kwa sababu tumekuwa tukiwapa credit, lakini mwisho wa siku hakupi kile ambacho unatarajia. Kwa hiyo tuendelee kumwangalia, ni kocha anaonekana ni kocha mzuri, anaonekana na mbinu zake, lakini tuendelee kumuombea, tuendelee kumuombea kwa sababu mashindano ya Simba yamekuwa na mambo mengi sana. Kumekuwa na mambo mengi sana nje ya uongozi, ndani ya uongozi. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kocha wetu. Anaonekana ni kocha mzuri ambaye, kwa sababu nikiangalia interview aliyofanya juzi, alionekana hakuridhishwa na kiwango ambacho wachezaji walicheza, maana kwamba kile ambacho tunakiona sisi hata yeye kakiona. Kwa hiyo naona ni kocha mzuri ambaye anaweza kaitoa Simba sehemu moja kwenda sehemu nyingine endapo tutakuwa na mshikamano na umoja wa kumsupport.
Kuto kutimia kwa wachezaji ambao wapo kwenye national team, hasa kwenye kikosi pia cha Azam FC, wachezaji kama kina Faisal, kina Pascal Msindo, wote hawapo. Lakini pia ukiwatazama hata Young Africans kuna baadhi ya nyota pia, nazungumzia Simba, kuna baadhi ya nyota pia hawajarejea. Hii inakosesha ladha ya Mzizima Dabi.
Ladha haiwezi kukosekana, ndio maana siku zote ikishakuwa hata ni kama Simba Yanga au Azam na Simba, hata ikiwa under 20 huwa ile ladha ni vile vile, na huwa watu wanacheza kwa morali ile ile. Yaani hata leo hii ukimchukua kuku ukamweka nembo ya Simba, kuku ukamweka nembo ya Azam, watu watakaa watashangilia kwa sababu tayari ana nembo ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kukosekana kwa wachezaji waliokuwa AFCON huko kwamba wanaweza kusababisha Mzizima Dabi kudrora au kudrop. Hapana, waliopo ni wachezaji wa Simba. Hata kama kaja majaribio tayari tunamhesabia kama mchezaji wa Simba ambaye yupo tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo niwaombe tu wachezaji ambao watapata nafasi ya kuanza kesho au kucheza kwa ujumla waipambanie nembo ya Simba Sports. Kama tunavyojua Simba Sports siku zote nguvu moja. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri huku Beka huku Florent Ibenge.
Na
Natarajia kuona mechi ambayo itakuwa ya ushindani, ya ufundi zaidi. Kesho ndo tunaenda kujua kwamba Ibenge alitubahatisha au ana uwezo zaidi ya makocha ambao tumewapata kwa sasa.
Na ni miongoni pia mwa mechi ambayo inachukuliwa kama ni kipimo kwa Steve Barker ukilinganisha na hizi mechi mbili ambazo zimemalizika, kwamba hii mechi ataenda kupata intensity ile ambayo inahitajika.
Ya, inaweza ikawa kipimo kizuri kwake kuelekea, kwa sababu unajua mashindano haya sio ya kutolea macho. Tuna ligi, tuna mashindano ya kimataifa. Yaani mashindano ambayo tunatakiwa kutolea macho zaidi tunatolea mashindano ya ligi, mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuelekea mashindano haya sasa, hichi ndio kipimo sahihi ambacho anatakiwa kujua kwamba mchezaji gani Atanifaa kwa wakati gani, mchezaji gani hanifai kwa wakati huu. Ukizingatia ni dirisha dogo la usajili, kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri wa yeye kujua yupi aende naye na yupi asiende naye. Itakuwa ni kipimo kimoja kizuri sana ambacho kitafanya maamuzi ndani ya Simba Sports na kinaweza kikawa ni hatima ya Simba Sports kwa msimu huu.
Wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi, of course wamepata nafasi ukilinganisha kwenye hizi mechi mbili, Daki Chasambi, Duchu, lakini pia Mohamed Bajaber tumeona pia amepata nafasi. Umeziona ni performance aina gani kwenye wachezaji ambao walikuwa hawapati time nyingi sana ya kucheza?
Kwa wachezaji ambao walikuwa hawapati time ya kucheza, nimeona wana kitu. Nimemwona kama Mzamiru Yassin alicheza mechi ya juzi ile. Nimeona Mzamiru Yassin yule ambaye tulikuwa tunamwimba kiungo punda amerejea. Mdogo mdogo anarejea. Bajaber ametoka kwenye majeraha pia, unamuona anaingia na score. Kwa hiyo naona Simba ikienda kuimarika zaidi kwa sababu wale wachezaji wake ambao walikuwa hawapati nafasi, kocha mpya kaja na ni muda wao wa kujituma na kuonyesha kile walichonacho, kumshawishi mwalimu ili aweze kuwapanga mechi kadiri ya mechi, kwa sababu akija kocha mpya kila mchezaji anatakiwa kuonyesha kile alichonacho ili amshawishi mwalimu aweze kumpa nafasi ya kucheza, na hilo ndo tunaenda kuliona ndani ya Simba Sports. Kila mchezaji anapambania namba yake ili aweze kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu kocha mpya akija haina cha ustaa, inatakiwa uonyeshe ili akuamini akupe nafasi ya kucheza.
Sawa, kwa namna ambavyo tumezungumzia, nusu fainali nyingine ni kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Kwako wewe nani aje? Ama tushuhudie dabi ya Kariakoo mapema mwezi Januari 2026?
Mimi na imani dabi ya Kariakoo tunaenda kushuhudia mapema, kwa sababu Singida simuone akifurukuta. Yule ni mtu na shoga yake. Siku zote hao wakishakutana huwa kama Beka na Bakari. Kwa hiyo Singida siku zote kwenye mechi za maamuzi huwa hawezi kufurukuta mbele za Yanga kwa sababu huwa anamwachia. Si kwamba Singida hana uwezo wa kumfunga Yanga, anao, lakini ile Beka na Bakari imekuwa ikiwaharibia sana, na ndio maana siku zote mechi ikishakuwa Singida na Yanga imekuwa haina mvuto wa aina yoyote, haina ladha.
Tayari game ushajua kwamba matokeo.
Yes, kwa sababu wameshadhihirisha hilo kwenye ligi na kwenye mashindano ambao wamekutana, wamekuwa wakionyesha hilo. Kwa hiyo mechi hiyo yani sioni kwamba inaweza kumtoa hata mtu nyumbani kusema kaangalie mechi uwanjani, wala mtu kukaa kwenye TV kuangalia, kwa sababu ni matokeo ambayo tayari yanakuwa ameshajidhihirisha. Beka na Bakari, Beka atashinda.
Lakini wewe ungetamani dabi ya Kariakoo?
Sio kuitamani tu, naitaka leo kesho.
Na wahitaji Young
Yes, naitamani leo kesho, kwa sababu kile ndio kitakuwa kipimo kimoja kizuri zaidi, kwa sababu dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa mechi ya mchekea mchekea. Ndio maana hata mechi ya mashabiki imefikia stage watu wakaanza kutafuta na uchawi nini na nini. Yaani inavyokuja swala la Simba na Yanga, unauongelea mpira wa Tanzania na ukanda wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo inavyokuja swala la dabi, hata ikichukuliwa leo dabi ya wanawake, utaona vile watu watakavyopambana imradi kupata ushindi, na zile mechi huwa zinabaki kwenye kumbukumbu na historia ya mashabiki. Kwa hiyo naiona hii dabi itakuwa dabi moja nzuri sana. Ni waombe wachezaji wa Simba, wana Simba, viongozi wa Simba Sports, huu ni muda wa kwenda kuonyesha kile ambacho tumekikosea 2025, 2026, tukionyesha kwamba Simba Sports tuliteleza. Huu ni muda ambao inatakiwa wana Simba tuungane, tufanye jambo moja.
Muone kama mtapoteza mechi ya Azam, maneno pia yatakuwa mengi kwa upande wenu kuhusiana kwamba mmewakimbia tena Young Africans. Hivi sasa mnaonekana kwamba nyinyi ni vibondo Young Africans. Hata hii ya kesho mkipoteza, kesho itaendelea pia kwa kubwa.
Kwa Simba ilivyo sasa hivi, maneno yao lazima ukutane nayo, kwa sababu Simba imekuwa ni homa ya jiji. Nikiongelea homa ya jiji unaelewa. Simba imekuwa ikishinda leo au sehemu ambayo inatakiwa Simba ishinde hupati kile. Hayupo tayari familia yake ilale njaa, wana Simba wafurahi. Sasa kuwapata watu wenye moyo kama huo ni wachache sana. Tumwambie tu atoke mbali zaidi, atoke dipu aje hadharani, afanye yeye yale anayopaswa kumfanya ndani ya Simba Sports kama anahitaji Simba Sports, kwa sababu wana Simba itafikia muda tunampenda, tunamheshimu, tunathamini mchango wake. Tutachoka, tutaungana na hawa ambao wanaitafuna Simba kuwatafuta watu wengine nje ya Mohamed ambao watakuwa na machungu zaidi na Simba. Tunajua anaipenda Simba na anaipambania Simba, lakini inatakiwa akae karibu na Simba zaidi na si vinginevyo, kwa sababu unayemwamini ndo anayekuumiza. Ndio maana siku zote unaambiwa adui yako ni mtu wako wa karibu na sio mtu wa mbali. Mtu wa mbali hawezi kuja.
Mo adui zake ni watu.
Yes, mo watu ambao anawaamini ndo watu ambao wanamuumiza. Na kitu kingine ambacho anashindwa kuelewa, haiwezekani safu ya uongozi wao wanatembea watu wale wale. Huyu akitoka, aliyeondoka zamani ndo anarudi. Safu ni ile ile, maana kwamba madudu yao wanakuwa wanajua. Akitaka kufanikiwa ndani ya Simba Sports, achukue watu kutoka mbali. Nimefurahi kama kitendo cha John Bocco kupewa timu ya vijana.
Umeona ni mtu wa mpira. Kwani ningeona siku moja Mohamed anamfuata mtu kama Emmanuel Okwi kumleta ndani ya Simba Sports. Watu kama hao ni watu wa mpira, ukimweka pale anakupa kile kitu ambacho unatarajia, kwa sababu anataka na yeye kujionyesha kwamba ndani ya uongozi wake amefanya nini. Lakini viongozi waliopo Simba ni wale wale. Katoka huyu kaja huyu, leo atapandishwa Mama Shabalaka, atapanda juu, tayari huyu yupo kwenye system. Maana kwamba madudu wanaoyafanya huku chini yanakuja huku juu. Umeona kwa Mohamed ameshindwa kulijua hilo, amekuwa akichukua watu wale wale. Inatakiwa atoke hadharani, sawa, awaambie wanasimba kinachomkwamisha ni nini, na hata kama kuna mtu anamfelisha amlipue. Wanasimba tupo kwa ajili ya furaha, hatupo kwa ajili ya maumivu. Sasa kama utakuwa unakaa ukitoka hapo utasusa, utafanya nini kama huwezi kuwasema? Hatuwezi kutibu tatizo. Na siku zote ndio maana unaambiwa tatizo onana na daktari, akishajua tatizo ni nini, inawezekana la kumeza dawa au la operation. Sasa kama wewe tatizo la operation unameza dawa, huwezi kupona, maana kwamba unapoza maumivu. Ndio kitu ambacho tutakutana nacho Simba Sports. Kwa watu waambie tu viongozi, ukishajiona umekaa ndani ya Simba Sports muda mrefu, inatakiwa ukae pembeni, wengine waje waonyeshe walichonacho, na yeye akishindwa akae pembeni. Lakini kama watakuwa wanang'ang'ania madaraka, wanazunguka mle mle ndani, Simba Sports haiwezi kupata mafanikio kwa sababu tayari wameshahonja ladha ya asali.
Bana Octavian, nikushukuru sana. Pengine tutaendelea kuzungumza mengi mara baada ya mchezo wa kesho wa nusu fainali kutamatika. Mimi kwa leo bwana nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Niwaombe wanasimba ambao wana nafasi, ambao wapo Zanzibar, twende tukaisapoti Simba yetu, tuendelee kuiombea Simba yetu, tuendelee kuombea taifa.
Shukrani.
Asante.